Huyu mtu amerusha manze kwa manini yangu.
Tuingie bunge. Tuingie bunge tukunywe maji.
Twende bunge, twende bunge. Fuck, amerusha hapa juu.
Chunga, chunga kamera hii ni ya nani? Shikilia. Chunga.
Bro, umenilalia.
Hapo. Weka. Haya, hapo. Twende hapa maji.
Wapi hapo? Eh? Maji, kuna maji bana.
Wapi?
Nahitaji maji.
Ha? Twende hapa.
Wallahi amenigonga mguu.
Every Saturday at 4 p.m., we talk nothing but the game.
Chukua hii. Ready. Chukua pande, chukua pande hii. Kibet. Uganda. Ndio pande, chukua pande hii.
Chunga maji. Panda juu kidogo. Maji inafika hapo. Hapo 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 hapo. Kanyagia. Panda
Wananchi wapendwa, ni msafara wake Raila Amolo Odinga, ikiwa sasa kutoka hapa ni moja kwa moja hadi sehemu tuliyowaahidi wananchi wapendwa, siku ya leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Machi. Niombe mumpungie mkono anapopita maeneo haya, na ikiwa natambua kwamba maeneo haya ya jua kali ni maeneo ambayo nyinyi nyote mlimpigia Raila Odinga kura kwa mpigo. Tunaambatana pamoja. Wangapi wanakaribisha Raila Amolo Odinga hapa Kamukunji?
Nipe nduru jeshi ya baba. Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Kama ni jeshi ya baba, karibisha baba, karibisha baba, karibisha baba.
Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Leo ilikuwa ni likizo, lakini ni kionjo, mambo bado. Waoga waoga wanarushia tear gas, lakini hatujali, tutakomboa. Ni saa ya ukombozi. Mko tayari? Mko tayari? Baba ako tayari. Tutaendelea, tutaendelea. Asanteni sana.
Tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya.
Leo ni leo. Inawezekana.
California we! Leo ni Wakenya wameonyesha ya kwamba punda imechoka, sio ingawaje wameleta askari, lakini the Kenyan spirit is stronger than askari mzima ambayo wako hapo yote. Mjumbe wa Rangwe Mama Lilian Gogo, Junet Mohamed, Jeremiah Kioni, sisi zote kama wanaazimio. Azimio inasimama na wananchi wa Kenya. Tumesema gharama ya maisha mpaka irudi chini, sawa, na vile vile saba mpaka ifunguliwe, sawa sawa. Tuko pamoja, tuko pamoja. Kenya hoye! Vijana hoye! Asanteni sana.
Sini wa baba.
Wananchi wapendwa, ni msafara wake Raila Amolo Odinga ikiwa unaelekea moja kwa moja mpaka Eastleigh. Sasa niombe maafisa wa usalama mfuate sheria, mfuate katiba, usitumike kiholela kuvunja sheria. Wananchi wapendwa, msongee karibu, tuendelee na safari.
Porwa. Tripod uliweka wapi?
Chief kutoka Ndhiwa, tuko pale na Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Junet Mohamed, Kalonzo Musyoka. Tuko pale na Eugene Wamalwa, Eugene Wamalwa, Otiende Amollo, wakili yuko upande chini huko. Mambo, mambo, mambo. Tumeanza vita, tumeanza vita. Kila Jumatatu kutakuwa na mgomo, kutakuwa na maandamano. Sawa sawa? Vita imeanza, sawa sawa, na itaisha, na itaisha mpaka Wakenya wapate haki yao. Mko tayari? Mko tayari?
Ni nini? Wacha kuharibu mkutano. Kinyume na katiba, wale viongozi wameshikwa wakapelekwa Kiambu Road kinyume na katiba, waachiliwe mara moja. Wangapi wanasema hivyo? Nchi hii ni yetu, ni kweli si kweli? Wangapi wanaamini Kenya ni yetu? Asanteni mheshimiwa, wasalimie.
Asante, asante. Ruto must. Ruto must. Ruto must. Asante, asante.
Umepata audio? Sauti umepata?
Jeshi ya baba, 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 jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, baba, baba.
Tulikuwa na maandamano town, lakini jamaa wamepiga tear gas, wameleta polisi kutuzuia sisi, wamevunja katiba na sheria, kwa sababu tulikuwa tumepeana notisi ya kwamba Jumatatu Wakenya wote watakuwa na maandamano ya kiamani. Halo, halo, wameshikwa na uoga, wameshikwa na uoga, lakini mambo bado. Hiyo ni kionjo, leo ni kionjo. Tutaendelea, tutaendelea mpaka tufike kule tunaelekea, mpaka bei ya unga irudi chini, mpaka bei ya mafuta irudi chini, bei ya stima irudi chini, bei ya chakula irudi chini, alafu baadaye tupate haki yetu ya uchaguzi, haki ya kiuchaguzi. Wakenya wanataka demokrasia. Mnakubaliana? Wangapi mnakubaliana? Nione mkono. Tunatoa shukrani kwenu. Halo, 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 halo. Wafanye nini? Watupe tear gas, wapige risasi, walete mabomu. Haya yote ni takataka kwa Wakenya. Tuko hapa na ndugu Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Mama Martha Karua. Tuko hapa na Fatuma Full Network kutoka Migori, Bwana Owino Wood Chief kutoka Ndhiwa, Junet Mohamed huyo, alafu Otiende Amollo wakili ndio huyo. Tuko pale na Bwana Ogeto na Bwana Imwatok kutoka katika kaunti ya Nairobi. Sawa sawa, muko tayari? Muko imara? Muko imara? Wangapi imara? Nione Isiri. Isiri hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Asanteni sana. Johnny yuko hapa bwana. Ngoja kwanza. Halo, ngoja kwanza. Ngoja huyo kijana asalimu nyinyi.
Asanteni sana vijana power, vijana power, revolution hoye! Ukombozi wa Kenya hoye! Tuko na njaa ama tuna njaa? Tuko na njaa ama tuko na njaa? Sisi baba, kama jeshi lako tuko imara. Ukituambia left ni left, ukituambia right, akisema left na akisema right, wangapi wanakubaliana na baba ukombozi? Wangapi wanakubali baba ukombozi? Baba, sisi kama jeshi lako, vile tulikupigia kura mpaka saa hii tunapata mwelekeo utatupea. Asanteni sana.
Halo, nataka watu wawili hapa, Fatuma Full Network na Junet wasalimu nyinyi, sawa sawa, waongee Kisomali.
Hello.
Hello, Isili.
Muko na njaa? Muko na njaa? Wakati ni huyu, tusikie vile baba anasema Ruto must go. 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 Martha Karua. Martha Karua.
Oh.
Sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba,
Mike. Mike.
Baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba. Jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Baba, sini wa baba, baba, sini wa baba, Jeshi ya baba. Baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba.
Be giving us live feed from all over the country. Remember, the protests are taking place in all the 47 counties, and we have our reporters who are stationed all across the country ready to give us an update of what is currently ongoing. And the pictures that you're getting right now coming to you from Eastleigh within Nairobi County, where the Azimio convoy is currently still trying to find its way and head all the way to the Nairobi CBD. Remember, earlier, before we got to the D-Day, that is Monday, through social media and a number of statements issued to newsrooms across the country, the Azimio la Umoja party leader Raila Odinga stated that their end goal was to have peaceful protests outside State House. We have to see if that is going to happen. Of course, they're still trying to make their way to the Nairobi CBD, and probably thereafter they will try to make their way to the State House as they had stated a little bit earlier. Of course, Raila Odinga, while addressing the public, says that the protests were meant to be peaceful, which is enshrined within the constitution that Kenyans would be allowed to hold peaceful protests. But he's gone ahead to castigate the government as well as the police force for using excessive force to combat their protests, saying that tear gas should not be launched, or rather lodged, towards the residents who are trying to protest. So they're saying that they're casting the government as well as the police force for using excessive
Jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba. Sini wa baba, jeshi ya baba,
in Eastleigh. They're trying to make their way to the Nairobi CBD. Remember, it is known as the Maandamano Monday, and they're trying to address a number of issues that they want the government to address. One of them being alleviating Kenyans from the high cost of living, as well as having the IEBC conducting credible elections. We've heard them say that the Maandamano Monday is not a one-time event. It is actually just in its early stages. What the leaders are telling the government is that this is just a taste of what they want to put across and the point that they want to emphasize. Basically, they're saying that Maandamano Monday is going to be recurrent in each and every Monday that we're yet to face and come across up until the issues that they want to address are going to be addressed by the government. The pictures right there we're having from Eastleigh, you can see a number of police officers lodging tear gas to the residents who had gathered around Raila Odinga and the convoy, of course, trying to disperse and discourage The call to mass action led by Raila Odinga and the Azimio affiliation. Some members of parliament have already been arrested, and these are Azimio affiliated member of parliament. This is a historic day that is not only Kenya demonstrating. Remember, other countries within Africa also demonstrating, one of them being South Africa, led by the EFF party and Malonza. Rather, the EFF party in South Africa still having their protests, as well as Tunisia and Nigeria. These are just among the countries that are having, or rather spearheading protests within their countries, trying to have the governments, their respective governments, address some of the issues that they want to address so that the residents of each and every county or rather country are going to have the government alleviate some of the troubles that they're going through. Remember, South Africa is one of the countries that is spearheading protests, as well as Tunisia and Nigeria. So it is a historic day within Africa. It's not only in Kenya that we're currently addressing, rather having protests being conducted. Now, as of now, it is being reported that calm has been restored in some counties within Kenya. One of the counties being Meru County, as well as Kirinyaga County and Nyeri County. Those are the three countries that so far are being reported to have calm being restored fully. That is Meru, as well as Kirinyaga County and Nyeri County.
DJ Spider-Man.
Paramount.
Hey! Vijana hoye! Wamama hai! Wamama hai! Leo ni tulisema siku ya leo ni likizo. Tulikuwa nataka kufanya maandamano ya amani. Bei ya unga irudi chini. Halo, lakini Bwana Ruto analeta askari, anapiga watu wetu, anashika watu wetu, anavunja katiba na sheria. Tutamshtaki kule ICC. Sawa sawa. Lakini leo ilikuwa ni mwanzo. Mambo tena Jumatatu ijayo tuko maandamano. Sawa sawa. Kila Jumatatu. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Tuko hapa na Mama Martha Karua. Mnaona Martha? Tuko vile vile Kalonzo Musyoka. Tuko vile vile Junet Mohamed. Tuko pale na Wajackoyah. Tuko pale na Kioni. Tuko pale na Fatuma Full Network. Na Owino World Chief Otiende Amollo. Sawa sawa. Mathare hoye! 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 Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa. Asanteni sana. Asanteni.
Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sini wa baba. Baba. Jeshi ya
Producer una adabu.
Vijana wanafanya clearance huko mbele.
Yo, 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 yo. Yo, yo.
Jeshi ya baba.
DJ Spider-Man. DJ Spider-Man. DJ Spider-Man.
Remember, it is the historical day within Africa where four nations are currently holding protest, being Kenya, of course, being one of them. Right now, the pictures that you're having is the convoy of the Azimio la Umoja One Alliance Party led by Raila Odinga, as well as his affiliate members, that is Martha Karua, and among other members including Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Junet Mohamed, Otiende Amollo, Edwin Sifuna, among other members. Now, right now, they're holding the protests in a bid to hold the government to account and have the government address a number of issues, one of them being alleviating Kenyans from the high cost of living, as well as having the government implement the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Board so that they can be conducting credible elections. Right now, from the pictures that we're having, it is the convoy that is along Juja Road, and they're trying to make their way to the Nairobi CBD, and they're led by the party leader, that is Raila Odinga. A number of locations and counties within the country have had these protests being conducted, and it has been a bit of peaceful protests as well as chaos being spearheaded by the police, who are having a standoff with the protesters of the Azimio party and the supporters of the party. We've had the party leader of Azimio la Umoja, Raila Odinga, addressing the public at Eastleigh, where he said that these protests are going to be recurrent in each and every Monday so that the government can be held to account. Now, we have our reporters who are stationed all across the country following up on the protests so that they can update us on what the current situation is. And right about now, we're joined by our senior political reporter, Apollo Kamau, via phone call, and he's set to update us on what is currently ongoing on ground. Good afternoon, Apollo. Kindly bring us up to speed with what is transpiring, where you're from.
Number 10 hoye! Mko gangari vijana, mko gangari. Leo ilikuwa ni siku ya maandamano, lakini maandamano ya amani kulingana na katiba. Tulipatia polisi notisi, wakasema walipata, lakini baadaye Bwana Ruto alitoa amri ya bandia, polisi wakapiga watu wetu tear gas. Lakini hata nini, tutaendelea. Mambo bado, mambo bado, mambo bado. Mko tayari vijana? Mko tayari? Jumatatu ijayo tunarudi town, maandamano tena tena na tena tena na tena, sawa sawa.
Mpaka gharama ya unga irudi chini na tupate haki yetu ya uchaguzi. Sawa sawa, wangapi wanaunga mkono? Tuko pale Mama Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Otiende Amollo, Bwana Wajackoyah, Rosa Buyu, Gavana, hello, Gavana Wanga, mazia wale wote, Bwana Kioni, Mathare oye! Mathare oye! Vijana oye! Oye! Asanteni sana. Mungu awabariki.
Jeshi ya baba.
Good afternoon. We are just past Moi Air Force Base here at Eastleigh, heading to Mathare, where the Azimio Brigade, led by Azimio opposition leader Raila Odinga and other principals, are on top of their cars, addressing the crowd along the way in the various whistle stopovers where they are stopping. And it's been a relentless, never giving up push since we started this procession from Kamukunji to Eastleigh, despite police along the way lobbing tear gas canisters. We had ugly incidents like in Eastleigh, where Azimio supporters threw stones at police and police fired back, lobbing tear gas canisters. We had some ugly incidents where police were forced to flee for their safety. And that's how it's been since Kamukunji up to Mathare, where we are headed. And we are just marching through the streets, police lobbing tear gas canisters and Azimio supporters are fighting back. And there are so many because as we proceed through, the number keeps on piling up. The numbers are building, and the more they are going into Mathare, the more their supporters are joining them, and it's making it difficult for police to control them, to force them back. And they are pushing through by force. In fact, the supporters are leading the Azimio principles. And like as we speak at the moment here in Mathare, another chaotic moment has erupted. Police have lobbed tear gas canisters, their supporters throwing stones. There is confusion, push and shove here and there. But the procession marches on. And something to take away from the whistle stopovers by the Azimio leader, he has said this will be happening every Monday until President William Ruto's administration listens to their demands. And their demands, as of this day, one of them was to march to State House to demand electoral justice, given their allegations that the 2022 election was stolen. Then issue number two is the issue of the cost of living. And then there's the issue of IEBC. Those are some of the key demands that they have been demanding. But this morning we saw how it all started in town. Police thwarted their attempt to congregate, to try and come up or have a sensible crowd that can march to State House. That was not possible. As new leaders were forced then to meet at the Serena Hotel, where they held a meeting. They were supposed to walk on foot at first, but then it wasn't possible because police had blocked processional way, and therefore they were forced to enter their cars. Again, when they tried to use processional way to go to KICC to convene and then plan the next step forward, again, police lobbed tear gas canisters, and they were forced to hold back, and therefore they used an alternative route from Serena Hotel, going all the way up to National Social Security Fund using Afia House community route, and then joining Haile Selassie Avenue, where we met another police barricade, and that's where some of the journalists got injured by tear gas canisters when they were shooting while atop our vehicle. And therefore, from town, it's been hide and seek between their supporters, the leaders, versus the police, all the way to where we are. At the moment now, we are heading to Mathare, which is a stronghold of Azimio. But the message is the same along the way. When we made the various stopovers, he says every Monday they will be picketing. They are not stopping. This will go on until their demands are met. And therefore, they have also raised their issues with the way the police have handled today's demonstrations. And it's a case they have promised to take up. Back to you in studio.
All right, that is our political reporter, Apollo Kamau, who's joining us, rather, who joined us on phone. He's currently keeping up with the convoy of the Azimio la Umoja party. Remember, the convoy is currently trying to make its way to the Nairobi CBD. He's given us a comprehensive update on what has been transpiring throughout the day, talking about the protests that were supposed to start off peacefully, but they were met with some chaos from the police officers who were trying to control the crowds that are gathering in order to protest for some of the matters that they want the Azimio la Umoja party to have addressed by the government. Apollo Kamau has been very clear on some of the issues That the Azimio party wants addressed by the government. Some of them being the government getting to alleviate the high cost of living currently being experienced by most of the residents in the country, as well as having the government address the matters of the Independent Electoral and Boundaries Commission in a bid to have credible elections. Of course, Apollo has gone ahead to say that those are some of the key issues that the Azimio party wants addressed by the government. Apollo has also gone ahead to tell us that as the convoy is slowly trying to make its way to the Nairobi CBD, the crowds are getting bigger and bigger. And that is what is making it quite difficult for the police to control the crowds. Like you can see from the live pictures that were coming to you from the Juja Road, the convoy is currently trying to make its way to the Nairobi CBD, and you can see a magnitude of people who are trying to protest against the government and trying to express their views, express some of the issues that they want addressed by the government of having the cost of living getting to be alleviated. And you can see some smoke billowing across the horizon. Some of that smoke is the tear gas that is being by police officers trying to contain the members of the public who are trying to hold the protest. Remember, before the protest began, the police, the Inspector General of Police, termed the protest as being illegal and it was not gazetted. So that is why we're having a bit of a standoff between the public who are joining the Azimio la Umoja mass action as well as the police who are trying to lob tear gas to them and trying to contain the situation. Currently, they're along Juja Road. Apollo on via a voice call stated that the convoy has already passed the Moi Air Base, and they're still trying to make their way into the Nairobi CBD. They've already passed through the areas of Mathare, where most of the support joined in the bandwagon and joined in the convoy heading towards the Nairobi CBD. One of the important things to remember is that the Azimio party leader Raila Odinga stated that these protests are going to be recurrent in each and every Monday until the government gets to address the issues that they want to have addressed. The key issue being alleviating the high cost of living being experienced by Kenyans across the country. Remember, these protests are taking part in most of the counties within the country, but a number of the counties have already had calm and peace being restored fully, some of them being Meru County, the other one being Kirinyaga County, as well as Nyeri County. Earlier in the day, we saw chaos erupting and a showdown between the police officers as well as the protesters in areas around Kibera, right here in Nairobi, where one person was allegedly shot and rushed to the Iran hospital along Ngong Road. Remember, calm has already been restored in various counties within the country, some of the counties including Meru County, another one being Kirinyaga County as well as Nyeri County. And also reports are having it that in parts of Kirinyaga, in parts of Kibra, calm and peace has already been restored. Now, right about now, joining us from Skype to give us an insight of what is currently ongoing and what this protest means is an analyst known as Alenga Torostadet. Good afternoon, Mr. Alenga. Thank you so much for making time for us and explaining to us exactly what we are currently witnessing. I'll head on straight to it and ask you the first question. Some people are skeptical about the effects of the mass action by the Azimio la Umoja group. What is your take on it? Do you think it's going to have a major effect and a ripple effect that is going to have the government cave into the pressure and address the issues that they want addressed?
Thank you for welcoming me to the show. I am joining you from Vihiga County, which is relatively calm in terms of demonstrations. We haven't seen any activity around, but generally the discussions are going on on the streets, in public places where people are sharing their views. Some are saying that the actions by Azimio are legitimate and the various issues that are on the table for discussion, especially the high cost of living, are very pertinent issues and imperative discussions at this particular time. However, there are others who think it's not the right thing to do. There are other avenues to get government to understand what needs to be done. So generally, it's a cocktail of feelings around.
Back to your question that will there be really any gain in this mass action protest? The thing is, I think government lost at one particular point.
Yeah, kindly go ahead, Mr. Alenga.
Because
All right, we do apologize for that. We've lost the communication with the analyst, that is Alenga Torostadet. He was expressing and rather explaining to us what the mass action by the Azimio la Umoja party means for the country, as well as what effect it is going to have in the case that it is successful or not successful. Our efforts are still ongoing to try and link up with Alenga Torostadet. Remember, he is an analyst, and we're really trying to link up.
Jumatatu ijaye tutarudi tena. Hello? Hello? Vijana, tuko pale na Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Gavana James Orengo, tuko pale na Wajackoyah, Mama Rosa Buyu, Babu Owino, tuko pale na Madam Gogo, Gavana Wanga, tuko hapo na Bwana Kioni, tuko pale. Wanaazimio wote wamekuja hapa, wamekuja kusema asante, asanteni sana kwa kusimama imara, hata kama wale waoga wanajaribu kwa nini. Tulipeana notisi kwa polisi ati leo Jumatatu tarehe 20 waoga hawa, waoga hawa.
Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sini wa baba. Baba. Sini wa baba. Jeshi ya baba. Baba. Baba.
So it is the Azimio party holding protest and the mass action.
Jeshi ya baba. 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 Sini wa baba.
Right now, he gets to again. Thank you so much for joining us. In due time. We will A word with the analyst known as Alenga Torosadit. Right now, we get to join him again and we get to link up with him so that he can give us some of his amazing insight on what is currently ongoing and what the mass action means to the country. Mr. Alenga, kindly tell us your take on the effect of the mass action to the country. Do you think the government is going to cave into the pressure and address some of the issues that the Azimio la Umoja Party once addressed?
I hope this time round, yeah. So one test for one of
Once again, we do apologize for that. We're having technical hitches in trying to reach our analyst, that is Alenga Torosadit, who's currently in the Western region. Earlier, we had a word with him and he stated that in the Western region, not much of a chaos has been experienced within that specific locality. But remember, today is a day known as the Maandamano Monday, where the Azimio la Umoja Party ensured that they held mass.
Sisi sio waoga, wanatuuzia uoga. Sisi sio waoga, wakwende huko. Sisi sio waoga, wanatuuzia uoga, hatuwezi nunua. Sisi sio waoga. Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba oye! Jeshi ya baba oye! Sisi sio waoga. Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Lazima aende. Zakayo ashuke, Zakayo ashuke, Zakayo ashuke.
Remember, it is a standoff between the police officers and some of the supporters of the Azimio la Umoja Party.
Police officers, before the protests began, termed the protest and termed the mass action led by Raila Odinga as illegal, saying that the mass action had not been gazetted. And of course, that is why we're having the standoff. Police officers trying to contain the crowds and trying to hold the Azimio la Umoja party not cross over to the Nairobi CBD, and like they'd promised earlier, moving all the way to the State House. And that is why we had our reporter Apollo Kamau stating that the crowd is getting bigger and bigger as they try to make their way to the CBD, and it's becoming quite difficult for the police officers to contain the crowd. So those are the live pictures coming to you right now. You can see the Azimio la Umoja convoy currently in Mathare, and people are definitely supporting the protest. Let's just have a listen to that.
Tu kwa siku ya leo ni likizo, maandamano, lakini waoga waliogopa, waoga waliogopa, wameogopa, wanatuma askari, wanatuma askari. Sisi tulisema halo, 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 Ruto ni muoga. Tulisema tunataka maandamano ya amani, anatumia sisi polisi kutupa tear gas na kupiga watu wetu na risasi. Amevunja sheria, amevunja sheria, lakini tunaambia mambo bado, mambo bado. Hii ni kionjo. Tena Jumatatu ijayo, Jumatatu ijayo, maandamano, maandamano. Sawa sawa sawa. Tunasema hii mapinduzi ya unga, mapinduzi ya unga, unga revolution, bei ya unga must come, irudi chini, sio? Na haki yetu ya uchaguzi ipatikane. Fungua saba, fungua saba, fungua saba. Wakati nasema fungua saba, nione mkono. Tuko hapa. Halo, halo, huyu ni Profesa Makau Mutua. Mnamwona huyu? Nyuma yangu pale iko Kalonzo Musyoka pale, tuko na Mama Martha Karua, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Bwana Jeremiah Kioni, tuko na Bwana Wajackoyah. Halo, halo, tuko na Gavana James Orengo, tuko na Bwana Junet Mohamed, Gavana Gladys Wanga, tuko na Mama Gogo, tuko vile vile pale na Bwana Junet Mohamed, Wakili Otiende Amollo, maana tuko vile vile na Rosa Buyu, tuko hapo na Bwana Oparanya. Hao wote ni wana Azimio. Fatuma Full Network, Owino Wood Chief, hao wote wana Azimio wamekuja hapa kusema asanteni sana, asanteni sana kwa simama imara na sisi. Tuko pamoja na nyinyi, tuko pamoja na nyinyi. Ngapi nasema Ruto must go, Ruto must go. Hello, hello. Unaona jamaa wanataka kuua sisi. Mwana amerusha ile nini ya tear gas. Kabomoa kioo yangu hapo, mmeona hapo? Waoga. Cowards. Cowards. They will die many times before their death. Lakini Azimio itaendelea mbele. Tutafika. Mambo bado. Mambo bado.
Wangapi Jumatatu? Wangapi watakuja Jumatatu, Jumatatu, Jumatatu? Asanteni sana, Mungu awabariki. Iko pale babu, babu Owino, babu iko pale.
And this live pictures from Mathare, right here in Nairobi County, where Azimio leader Raila Odinga is addressing Kenyans. This particular procession started from all the way from Eastleigh, then going all the way from Juja Road right there was in Mathare, and he was addressing Kenyans basically to petition President William Ruto on matters which include the high cost of living, to open the IEBC servers, among other issues. And Dennis, we're coming to you live right now in Tom Mboya Street, basically known as Odeon. And just a recap of the day's happenings. Around 8 a.m. in the morning, we were on the other side of Odeon, basically right here in Naivas, basically. And the whole situation at that particular time, it was a whole ghost town. The traffic was a little bit slower. Some few shops were opened, but then we from town we went all the way to, from the CBD we went all the way to Kibra, where there was a whole running battles between Azimio protesters and basically protesters and the police. We also remember that Kibra is a stronghold, and it is referred to as the bedrock of Azimio leader Raila Odinga. So there was a whole protest which lasted for quite a number of hours, and basically in the morning hours it was quite high, and around in the whole noon, the protesters were throwing stones, pelting stones to the police, and even glass bottles, and the police were using the whole tear gas and basically the whole special water to just basically calm the whole situation down. And from Kibra, which we were there about 2 or 3 hours ago, the whole situation calmed down. Even the roads from Ngong Road was a little bit, not many roads on that particular place. It wasn't as passable, and even the police were advising motorists to look for alternative ways to actually access Ngong Road and its environs. And all about that, we also went to Ngong Road, where some of the protesters who were from Kibra and its environs were marching from that particular place to just come to the Central Business District so that they can actually meet Azimio leaders, so that, as planned, to go all the way from CBD to State House. But then the police had barricades on the road so that they can't actually access these particular places. And you remember yesterday, Professor Kithure Kindiki and Nairobi Police Commander, that is Adamson Bungei, had warned the demonstrators to hold a peaceful demonstration so that they can actually, ensure that these particular demonstrations are peaceful. And also Nairobi Police Commander Adamson Bungei, told Kenyans and that that particular demonstrations by Azimio La Umoja One Coalition and also the Nairobi business community was illegal. So, quite interesting, things to see. But then Right here in the Central Business District, a few hours ago, maybe 3 hours ago, it was a whole ghost town. If you passed basically right here.
Na watu hawajafungua biashara, watu walikuwa na kimbia hapa na kule, hapa na kule, hapa na kule, na social media ilikuwa na habari pia za uongo sana. So confusion ndio imejaa hii siku yote. Hakujaeleweka venye, as in, kila kitu hajaeleweka vizuri venye ilikuwa, kwa sababu hii fake news ilikuwa mingi sana kwa mtandao. Tukiangalia mtandao tulikuwa tunapata kitu tofauti na venye ground ilikuwa.
So
Lakini mimi venye naweza omba wananchi watulie, na naweza omba Rais William Ruto aongee na Raila. Raila Odinga alipata 6 million votes na Rais William Ruto alipata 6 million votes. Pale walishindana tu na 200,000. Si waongee, huyu mtu anatoshana na huyu, ukipima makende ya huyu na makende ya huyu inatoshana. So waongee, hawasikizane tu.
Asante sana.
Hii kitu isikue tena.
Asante sana. What Dennis, let me get one last reaction right here in Nairobi. Then we can actually have and just to know what is actually happening here. Anza kujitambulisha majina na situation imekuwaje hapa, businesses zimekuwa affected aje? We were listening to Deputy President Rigathi Gachagua akisema millions of shillings have been lost due to these demonstrations. Business imekuwaje hapa Nairobi?
Business leo imekuwa noma juu tukika morning tumekuja kufanya job. So tumefika hapa, unaona vile tuko hivi ni kufunga, kufungua, kufungua, kufungua ma tear gas. Na askari wanarushia watu tear gas wenye ajui ni demonstrator, huyu amekuja kufanya biashara. So basically yenyewe biashara imekuwa tu mbaya. So vile hata Gachagua amesema ni 2 billion inaweza kuwa ni ukweli. Lakini something wao kama wenye wanasimamia, it's something they can avoid. Si tuliwa vote. So yenye wanafanya huko juu wacha wafanye tu poa, si tumekuja kujitafutia. So nakaa sasa mimi narudi kwa nyumba, mtu huyu ataniuliza, "Daddy, umekuja na nini?" So wao kama leader, si tuliwachagua. Sasa huko juu ile keki wanakulaga juu obvious Raila anajua mahali ile keki anafuatilia. So wakae chini wa settle vile wataagree wa agree, sisi bora tupate tu amani ya kujisi hapa chini.
Asante sana.
Poa poa.
Those are just a few sentiments by Kenyans right here in Nairobi, Kenya. And what they actually saying is that today has been a whole chaos and fracas and misunderstanding between the police officers and the residents here, and most of them are business persons. And what they actually just want is that for the two leaders, Azimio leader Raila Odinga and President William Ruto, to actually just sit down and have a way forward so that we can actually have a peaceful way forward. And just to remind you, that particular whole procession as planned by Azimio leader Raila Odinga right a few minutes ago, it was from Huruma, and we can have basically from Huruma and then now to right here in Central Business District, a whole activity to be will be right here in CBD. But then let's cross over back to Mathare and listen into what Azimio leader Raila Odinga is saying.
Mama Gladys Wanga, Gavana. Mama Lilian Gogo, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Salasya kutoka huko upande wa Mumias Mashariki, Mama Rosa Buyu, Mheshimiwa TJ Kajwang', tuko na Mheshimiwa Oluoch wa hapa, Mheshimiwa Otiende Amollo, Mheshimiwa Teddy Mwambire kutoka huko upande ya Pwani. Tuko na Mheshimiwa Godfrey Osotsi, Senator Ledama Olekina. Sasa, halo, kabla sijapatia nafasi wasalimu nyinyi, nataka niseme mambo machache. Mnanisikia vizuri? Nataka musikie sababu gani tulitangaza siku ya leo iwe siku ya likizo na maandamano. Kwanza, gharama ya maisha imepanda sana, wananchi wanaumia. Sawa sawa. Pili, Bwana Ruto tangu ashike hatamu ya utawala ameleta ukabila mingi sana kwa utawala katika taifa letu. Tatu, mambo ya ufisadi tayari imezidi. Bwana Ruto ametoa wahalifu kwa jela, wale ambao walishtakiwa na maovu na wizi na mauaji wametolewa huko, kesi imefutwa mbali, wamepewa kazi kama mawaziri kwa serikali yake. Halo? Ine amefuta. Halo? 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 Amefuta wale macommissioners wanne waliongozwa na Cherera, ambao walisema ati baba ndiye alishinda, amefuta kazi. Sawa sawa, tumesema Cherera na wenzake must come back. Sawa sawa. Tano na mwisho tumesema fungua saba, fungua saba, fungua saba, ukweli julikane. Wangapi wanaunga mkono? Wanaunga mkono? Halo? Halo? Sasa wacha nipatie Bwana Kajwang' asalimu nyinyi.
Aya, aya! Ruaraka fire! Ruaraka fire!
Wakileta noma tuko na no, wakileta nyoko nyoko tuko na nyo. Haya, kesho baba, watu wanasema ya kwamba tuanze mashinani tukienda town, sivyo? Tuanze mashinani tukienda town, sivyo? Tuende na watu, sivyo? Baba, watu wamesema tuanze na mashinani tukienda town. Ruaraka fire!
Halo. Sasa Stephen Kalonzo Musyoka. Wacha Kalonzo salimu nyinyi. Tosha, tosha. Patie Kalonzo.
Historia ya Kenya imeandikwa upya. Tumekuwa na rais ambaye anatupa karibu kuwa viongozi, lakini nawashukuru kwa sababu nyinyi mtalinda katiba yetu. Wangapi wa tayari kulinda katiba yetu? Yo, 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 yo. Asanteni. Karibu watuumize, lakini Mungu ni mwema. Thank you.
Haya, Bwana Wajackoyah.
Bangi, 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 bangi. Asante, asante.
Babu Owino, alafu pelekee Martha huko. Pelekee Martha. Pelekee Martha.
Mathare oye! Mathare oye! Asanteni sababu haisikiki, lakini hakuna kurudi chini. Ruto must go.
Patie babu basi. Patie babu.
Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala. Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Twendeni.
Asanteni. Sasa tumesema leo ilikuwa ni kionjo. Leo ilikuwa ni nini? Jumatatu ijayo. Jumatatu ijayo tunarudi tena maandamano. Sawa sawa? Wangapi wanaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono, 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 mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hey! Eta wa mzungu mwana.
Haya, Nairobi hoye! Nairobi hoye! Ruaraka hoye! Ruaraka hoye! Mathare hoye! Mathare hoye! Azimio hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Asanteni, asanteni, asanteni tena. Halo, halo, mmefanya kitendo cha maana, kitendo cha ujasiri, kitendo cha ukakamavu, kitendo cha uzalendo na majivuno. Sisi kama wanaazimio leo tumeonyesha ulimwengu mzima ati sisi ni watu ambao wanataka demokrasia. Tunapenda amani, tunapenda amani. Wametutusi, wametupiga tear gas, tupiga risasi, na sisi silaha yetu ni mdomo peke yake. Tumewalaani na wamelaaniwa na Mungu kutoka juu. Wametenda vitendo vya shetani. Kitu shetani hata shetani, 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 na shetani anashindwa. Sisi tunasimama na Mungu ya Wakenya. Nasema Wakenya wanataka ukweli, Wakenya wanataka haki, Wakenya wanataka chakula, Wakenya wanataka maji, wanataka elimu, wanataka matibabu, wanataka kazi. Sio wanataka, sio wanataka. Tukidai haya kuna mabaya, hakuna mabaya, sio? Hawa jamaa wameshindwa, wameshindwa, wameleta ufisadi mingi, wameleta ukabila mingi, wameleta ubaguzi mingi, lakini sisi tuko na haki. Ndio sababu natoa shukrani sana kwenu. Tulikuwa tunataka maandamano ya amani, jamaa wameleta silaha, wameleta tear gas, wameleta risasi, lakini mambo bado, mambo bado. Hii ni leo ni kionjo, sio? Si leo ni kionjo, si leo ni kionjo. Wale ambao wako hapa wakusikia hapo nyuma, tuko na Mama Martha Wangari Karua, tuko na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, Mheshimiwa Luchiri Wajackoyah, Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Gladys Wanga, Mheshimiwa Lilian Gogo, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Salasya, Mheshimiwa Rosa Buyu, TJ Kajwang', tuko na Otiende Amollo, Teddy Mwambire, Mheshimiwa Godfrey Osotsi, Mheshimiwa Oron kutoka Kisumu. Hiyo ni timu ya Azimio. Nani? Na. Ape microphone.
Niko njaa tasi.
Mama maovu ya kita.
Mathare oye! Mathare oye! Nawaomba, sisi hatubanduki, sisi haturudi nyuma, na hatutakubali maovu itawale Kenya. Tusimame zote pamoja. Asanteni sana.
Kalonzo Musyoka.
Basi leo ni leo. Wamejaribu tear gas, wameshindwa. Hakuna nguvu kama ya mwananchi ambayo Mungu ako naye. Leo aibu tumeona ya polisi, ni wazi kwamba Kenya haitakuwa vile tena. Wangapi wanasema tumekataa kuwa vile tena? Kwa hivyo tusibanduke, tusibanduke. Mungu ako pamoja nasi. Ni lazima bei ya unga iteremke. Ni lazima watoto wasome vizuri. Na hawa watu hawana ujuzi, hawana nia nzuri, wana nia mbaya. Wangapi watasema tutakaa ngangari? Wangapi? Thank you.
Sasa Wajackoyah.
Wajackoyah.
Haya, kuanzia leo hakuna kulala. Kuanzia leo hakuna kwenda nyumbani. Kuanzia leo lazima mtu afukuzwe. Kuanzia leo hata wakitushika wafanye nini? Wameleta polisi, pambana na hao. Kuanzia leo ni Raila Odinga. Kuanzia leo ni uhuru wa Kenya. Kuanzia leo ni revolution. Asante.
Rosa Buyu, patie Gladys Wanga, patie mama, patie pande hii Gladys Wanga na Babu.
Vijana ria. Aya, aya, vijana ria. Vijana ra. Wazee tibim. Wazee tialala. Leo ni leo, asemaye kesho. Kama noma, kama noma, kama mbaya, kama ngori. Leo ni leo, asemaye kesho ni Gladys Wanga.
Asanteni sana, asante gavana. Mimi nasema hivi kama mjumbe wa Rangwe, baba usitoke hapa kabla hujatuambia watoto wanaenda shule lini, kwa sababu baba ni gazette notice. Baba alisema leo ni holiday, kukawa na holiday. Tumekuwa na holiday ama hatujakuwa nayo? Baba, utuambie maneno ya shule. Asanteni.
Mathare! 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 Leo ni leo, asemaye kesho ni nani? Forward ever, backward never. Forward ever, backward. Forward ever, backward. Forward ever, backward. Asante.
Ledama Olekina, uko nyuma na Orengo, na Orengo. Patie Sifuna.
Aya, Nairobi oye! Nairobi oye! Tunataka Ruto atusikie vizuri sana. Tear gas haitaweza, polisi hataweza, risasi haitaweza. Kama unataka hii mambo ikome, unga ifanye nini? Unga ifanye nini? Mafuta ifanye nini? Sava ifanywe nini?
Hakuna nyingine. Karibu Mheshimiwa Ledama Olekina, Senator wa Narok.
Haya. Haya, haya, haya.
Mathare oye! Mathare oye! Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Baba mpaka aingie State House ama namna gani? Mko tayari? Maisha imekuwa ngumu, lazima iteremke chini, si ndio? Saba lazima ifunguliwe ama namna gani? Mko tayari? Inua mkono kama uko tayari kabisa, kama uko tayari. Haya, asante Mathare. Come up.
Nairobi oye! Nairobi oye! Nairobi oye! Wangapi wanasema tunapeleka baba State House? Nione kwa mikono. Wangapi wamekubali Ruto arudi nyumbani? Asanteni sana, tutafika. Tuko kule chini na Bwana Jeremiah Kioni na Eugene Wamalwa. Wamesalimu nyinyi nyote. Sawa sawa. Sawa sawa. Wangapi watakuja Jumatatu? Nione mkono. Wacha Kajwang' atupatie sisi sasa saluti ya kutoka.
Nifungwe picha sitarudi nyuma, nipigwe teke, nipigwe teke, niwekwe pingo. Haya, tumesema kwa kwamba tunataka kuanza na mshindani tukienda town. Tutaanza mashindani, sivyo? Sisi tusanyane tuende town mpaka tuende State House, sivyo? Sasa baba, mara ingine tunaenda huko, tunaanza hapa hapa Mathare, sivyo? Shetani ashindwe! Shetani ashindwe!
Asanteni.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, simama maovu yakitawala. Niko njaa hata siwezi karanga, wewe hai shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana.
Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani?
Onera, Morome.
Rudia bwana. Donge.
Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, mbio. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, mbio, Onera.
DJ Spider-Man. Niombe hivi, maandamano haya ni ya amani. Tafadhali vijana wetu, tuendelee kwa amani kama mlivyokuwa tangu mwanzo, na nishukuru maafisa hao kwa kazi hiyo nzuri mmefanya. Asanteni sana, na sisi tuendelee na msafara wetu. Asante.
Niko njaa hata siwezi kara.